Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kuharibiwa kabisa kwa vituo vya nishati vya Iran iwapo nchi hiyo haitafungua mlango wa bahari ya Hormuz ndani ya saa 48 zijazo. Paul Nzioki anatueleza zaidi.
Trump kupitia mitandao yake ya kijamii amesema iwapo Iran haitafungua Hormuz haraka, jeshi la nchi yake litaanza kutekeleza mashambulio mazito katika vituo vyake vya nishati. Mlango wa bahari ya Hormuz ni sehemu muhimu kwa sababu thuluthi tano ya mafuta husafirishwa kwenye eneo hilo, na kuendelea kufungwa kwake na Iran kunatatiza mafuta hayo kufika katika soko la kimataifa. Kauli ya Trump inakuja wakati huu bei ya mafuta ikiendelea kupanda duniani kufuatia hatua hiyo ya Iran kuzuia meli za kusafirisha bidhaa hiyo. Licha la onyo hilo la Trump, Iran nayo imetishia kushambuliwa kwa vituo vya nishati vya Marekani katika nchi za Mashariki ya Kati. Nayo Saudi Arabia na nchi ya Falme za Kiarabu zinasema zimezuia makombora kutoka kwa Iran wakati huu vita vikiingia wiki ya 4, na mpaka sasa ifahamiki vita vitamalizika lini.
Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu mapema leo ameapa kuwawinda binafsi makamanda wakuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran wakati wa ziara yake katika mji wa Aradi kusini mwa Israeli ambao ulipigwa na kombora la Iran hapo jana. Wapiga kura walianza kupiga kura zao kwa mamea katika miji mikuu ya Ufaransa ikiwa pamoja na Paris mapema leo, huku wanasiasa wa mrengo wa kushoto wakipambana kutoa ushindi wa jiji kuu kuelekea uchaguzi mkuu wa hapo mwakani. Waziri Mkuu wa Vietnam ameelekea Urusi kwa ziara rasmi ambapo mataifa hayo mawili yatatia saini mikataba kadhaa ya ushirikiano ikiwemo kupanua ushirikiano katika biashara, uwekezaji na pia mkataba katika mafuta na gesi, serikali ya Vietnam imesema katika taarifa yake. Na watu zaidi ya milioni 10 wameathirika kutokana na kukatika kwa umeme nchini Cuba. Watu 64 wakiwemo watoto 13 wameuawa katika hospitali ya El Daein jimboni Darfur nchini Sudan baada ya kushambuliwa na ndege isiyokuwa na rubani, kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Victor Moturi anatuanzishia taarifa zetu jioni ya leo na undani wa taarifa hiyo.
Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema mbali na mauaji hayo yaliyotokea mwishoni mwa wiki hii, uharibifu mkubwa wa miundo mbinu ya hospitali hiyo umeshuhudiwa. Licha ya shambulio hilo ambalo linadaiwa kutekelezwa na kundi la RSF linalopambana na jeshi kwa mwaka wa tatu sasa na kusababisha maelfu ya watu kupoteza maisha, WHO imesema inaendelea kutoa msaada muhimu kama dawa na chakula kwa waathiriwa. Shambulio hilo lililotokea katika eneo la El Daein ambalo linalodhibitiwa na RSF limekuwa likishambuliwa mara kwa mara katika juhudi za kuwasukuma nyuma wanamgambo hao kurudi kwenye ngome zao za Darfur na kuondoka katika maeneo ya kati ya nchi hiyo. Tangu kuanza kwa vita nchini Sudan, mbali na maelfu ya watu kuuawa, wengine zaidi ya milioni 11 wameyakimbia makazi yao, ikiwemo katika nchi jirani, huku wengine zaidi ya milioni 30 wakihitaji misaada ya kibinadamu kama maeneo ya kuishi na chakula.
Nam Victor Moturi, tuelekee nchini DRC ambapo wakaaji wa kijiji cha Kanune ambacho kipo katika eneo la Walikale huko Kivu Kaskazini wamekuwa kwenye hofu kubwa kufuatia makabiliano makali kati ya waasi wa AFC M23 na wapiganaji wa Wazalendo tangu saa 11 asubuhi ya leo, kwa mujibu wa vyanzo kadhaa vya ndani ambavyo vilivyoripoti kusikia milio ya silaha nzito na pia nyepesi. Tusalie nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo mjadala wa mabadiliko ya katiba unaendelea miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu, suala ambalo linaonekana kuwagawa wanasiasa na wananchi wa taifa hilo. Jason Sagini, nini kinaendelea?
Hata hivyo, wachambuzi wa siasa wanaona kuwa mjadala huu sasa unaweza kusababisha kusahaulika kwa masuala muhimu na makubwa yanayoikumba nchi hiyo. Kwa mujibu wa kituo cha utafiti wa siasa na uongozi cha Ebuteli nchini DRC, kwa sababu za kisiasa, kati ya mwaka 2021 hadi mwaka 2025 kumekuwa na miswada 458 iliyowasilishwa bungeni, ni 22 tu inayojadiliwa. Aidha, utafiti unaonyesha kuwa chama tawala bungeni kitatumia wingi wake kutanguliza maswala ya kisiasa kama kuendeleza mjadala na mabadiliko ya katiba baada ya kujadili masuala muhimu kama ya kiuchumi na changamoto za kiusalama zinazotatiza raia wa kawaida nchini DRC. Hata hivyo, baadhi ya wanasiasa mashuhuri kama Delly Sesanga wanapinga mapendekezo ya katiba kufanyiwa marekebisho kutoka kwa wanasiasa wanaomuunga mkono Rais Felix Tshisekedi.
Wiki hii pia makamu rais wa pili wa Seneti Bahati Lukwebo alijiuzulu kwenye nafasi yake baada ya kuhusishwa na upinzani na mabadiliko ya katiba na kuwepo harakati za kumwondoa kwenye nafasi hiyo na wabunge.
Kiongozi wa upinzani nchini Tanzania ambaye pia ni mwanachama wa chama cha upinzani cha Chadema Tundu Lissu ameiambia mahakama kwamba afya yake iko kwenye hatari ya kuathirika zaidi kwa kushindwa kufika hospitalini kutokana na kuendelea kuzuiliwa kwake katika kesi ya uhaini inayomkabili na kuitaka mahakama hiyo ya rufani kuharakisha mchakato wa kusikilizwa kwa kesi hiyo. Nchini Kenya, aliyekuwa waziri Raphael Tuju ameripotiwa kutoweka tangu Jumamosi, huku simu yake ikiwa imezimwa na gari lake kupatikana leo mtaani Karen jijini Nairobi ikiwa limeachwa hapo, kwa mujibu wa familia na wakili wake. Haya yakijiri siku chache baada yake kudai kwamba anahangaishwa na mamlaka kwa kukataa kumuuzia afisa wa ngazi ya juu serikalini maeneo ya kifahari yanayomiliki. Kiungo wakati wa Senegal Idrissa Gueye amesema kwamba yuko tayari kukusanya na kurudisha medali za ushindi wa kombe la mataifa barani Afrika AFCON kwa Morocco kufuatia uamuzi wa bodi ya rufaa ya shirikisho la soka Afrika CAF kubatilisha ushindi wao ili kupunguza mvutano kati ya nchi hizo mbili, licha ya kukiri kwamba nchi yake ndiyo mabingwa halali. Wiki moja kabla ya kuzinduliwa rasmi kwa kampeni za uchaguzi wa urais nchini Benin, Romuald Wadagni, mgombea wa chama tawala na mrithi aliyeteuliwa na rais anayeondoka Patrice Talon, alizindua azima yake siku ya Jumamosi mjini Cotonou na kuahidi kupunguza umaskini, kuleta maendeleo, kuunda fursa za ajira kwa vijana na pia kuimarisha demokrasia nchini humo. Mvutano wa kisiasa unazidi kuongezeka nchini Zimbabwe baada ya aliyekuwa waziri wa fedha ambaye sasa ni kiongozi wa upinzani Tendai Biti kukamatwa siku ya Jumamosi. Biti amekuwa akiongoza kampeni ya kupinga mapendekezo ya mageuzi ya katiba ambayo yatamwongezea muda wa kuwa madarakani rais wa sasa Emmerson Mnangagwa. Morocco imebadilisha majira ya saa yake ya kimataifa kuanzia siku ya Jumamosi baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, huku kukiwa na shinikizo za kurejeshwa kwa saa ya zamani ya kimataifa. Tayari saini zaidi ya 100,000 zimekusanywa ili kurudisha saa za kimataifa kuwa saa moja zaidi na wala sio zaidi ya saa 3. Mvutano wa kisiasa unazidi kuongezeka nchini Zimbabwe baada ya aliyekuwa waziri wa fedha ambaye sasa ni kiongozi wa upinzani Tendai Biti kukamatwa siku ya Jumamosi. Biti amekuwa akiongoza kampeni ya kupinga mapendekezo ya mageuzi ya katiba ambayo yatamwongezea muda wa kuwa madarakani rais wa sasa Emmerson Mnangagwa. Morocco imebadilisha majira ya saa yake ya kimataifa kuanzia siku ya Jumamosi baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, huku kukiwa na shinikizo za kurejeshwa kwa saa ya zamani ya kimataifa. Tayari saini zaidi ya 100,000 zimekusanywa ili kurudisha saa za kimataifa kuwa saa moja zaidi na wala sio zaidi ya saa 3.